Siku hizi napenda kuvaa mashati makubwa makubwa kidogo. Onekana kama kibosile fulani hivi.
Yale ambayo ukitangaza unapewa bure.
Inanunua kaka.
Unanunua lini unanunua kaka?
Alafu hela nyingi. Sio kama ile shati ile hatari. Wanavaga maraisi maraisi tu.
Shati namna hiyo.
Napata hewa nzuri.
Hongera bwana ndugu yangu.
Asante sana bwana.
Sawa bwana semaji, kwa mara nyingine tena. Mara ya mwisho tunazungumza hapa, kama kumbukumbu zangu haziko vibaya, ilikuwa ni msimu uliopita. Tumekuja kukutana tena hapa kwa mara nyingine. Nini ambacho leo hii kimetuleta katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena hapa Bunju?
Ya kwanza tunayo furaha kubwa kurejea tena katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena kwa ajili ya programu ya mazoezi. Mara baada ya timu kurejea kutoka kwenye kambi ya Misri kwa maana ya pre-season, tuliporejea Dar es Salaam hatukuwahi kufanya mazoezi hapa katika uwanja wetu huu wa Mo Simba Arena kwa sababu tulikuwa tunamalizia marekebisho ya pitch, na hii leo ukiangalia hapo pitch kama ya Bernabeu Old Trafford fulani hivi. Mabadiliko ni makubwa kweli kweli baada ya kuvua nyasi zote hizo na kupanda nyasi nyingine, na hatimaye sasa standard ya pitch yetu ni ya kiwango cha hali ya juu sana, na wachezaji wanaenjoy kula maisha hapo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumerejea tena katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi, na hapa unapikwa mpango wa kuelekea mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo mambo yanakwenda sawa sawia.
Sawa, tunataka kufahamu sasa mechi ni lini, muda gani, uwanja gani na viingilio vya mchezo ambao uko mbele.
Mechi yetu dhidi ya Fountain Gate itakuwa ni siku ya Alhamis tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 majira ya saa 1 kamili, na mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nao ni furaha nyingine tena tunayo hii leo kurejea tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi zetu za ligi kuu ya NBC. Kama unakumbuka vema, msimu uliopita tulitumia uwanja wa KMC na tunawashukuru, tumeshawashukuru, lakini tunaendelea kuwashukuru viongozi wa uwanja wa KMC kwa kutukaribisha, na tumekuwa na msimu mzuri sana katika uwanja wa KMC. Lakini sasa tumerejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tunawashukuru tena na kuwapongeza serikali ya Tanzania kwa kukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa mnyama anarejea kwenye kiota chake, kiota cha kwa Mkapa hatoki mtu. Tunakwenda kucheza mechi yetu ya kwanza ya ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate. Mara ya mwisho kukutana na Fountain Gate, kila mmoja anakumbuka, tulipata matokeo mabaya sana ya kuumiza, na ni miongoni mwa timu ambazo msimu uliopita zilichangia kwa namna moja ama nyingine Simba kupoteza ubingwa. Kwa hiyo tunakutana nao tukiwa tunahitaji kuulizana vizuri, msimu uliopita uliipataje ile sare pale nyumbani kwenu kwa Raha Manyara Babati? Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri ya kufurahisha. Mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa Simba. Kwanza tunarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini vile vile muda wa mechi ni mzuri, saa 1 umeshamaliza pilika pilika zako zote za siku za kutafuta riziki. Saa 1 unakuja zako pale Benjamin Mkapa kuja kuiona Simba yako. Lakini ni mechi ya kwanza ya ligi. Njoo na wewe uandike historia ya kuwa uliingia uwanjani katika mechi ya kwanza ya Simba yako. Lakini tunataka kuandika historia ya kutisha kidogo. Historia ya kuingiza mashabiki wengi zaidi katika mechi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo kila mwana Simba ambaye anatusikiliza hivi sasa, anatufuatilia hivi sasa, awaanze huo mchakato wa kuja uwanjani. Na tayari tumeshatangaza viingilio ambavyo mzunguko ni shilingi 5,000, VIPB ni shilingi 10,000 na VIPA ni shilingi 20,000. Tunataka kuifanya hii mechi kwa very special kwetu, kuwakaribisha wachezaji wetu, kuwakaribisha wakina Kante, kuwakaribisha wakina Rushine, kuwakaribisha wakina Maema, Kuwakaribisha wakina Sowah katika ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya NBC.
Tiketi zimeshaanza kuuzwa na zinapatikanaje?
Tiketi zimeshaanza kuuzwa kwa wale wenye kadi za N-card unaweza kununua kwa njia ya mitandao ya simu. Mitandao yote ya simu ina support ununuzi wa tiketi, lakini vituo vingi vinauza tiketi, na siku ile mechi wauza tiketi watakuwepo nje ya Benjamin Mkapa wakitoa huduma hiyo ya kuuza tiketi, na tutatoa matangazo ya wapi unaweza ukaenda ukanunua tiketi yako. Nataka tuichukulie hii mechi kwa uzito wake kidogo. Mashabiki wa Simba tuizungumze hii mechi nini tena?
Mpira unakupenda kaka.
Sasa mimi si ndo mtaalamu mwenyewe.
Mtaalamu wa boli.
Tuizungumze hii mechi kwa namna yake, tuifanye kuwa ni tukio kubwa la kihistoria kwa wanasimba na mashabiki waje wengi uwanjani siku hiyo.
Sawa, semaji, hii leo katika uwanja wa mazoezi kuna sura mpya, pengine ni nafasi sasa kuweza kumwelezea kocha mpya caretaker kwa maana kocha wa muda Hemed Morocco kwa mara ya kwanza akiwa na wachezaji wote. Utuambie eneo lake, lakini pia maandalizi kiujumla, wachezaji wote waliokuwepo na kile ambacho tunakielekea kuelekea siku ya mchezo.
Tumemtangaza Hemedi Suleiman Morocco kuwa kocha wa muda wa Simba Sports Club ambaye ataiongoza Simba specifically katika mechi ya kimataifa ya tarehe 28, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini leo hii Jumanne ya tarehe 22 tayari 23 tayari mwalimu Hemedi Morocco ameshaanza kazi akisaidiana na mwalimu Selemani Matola. Kwa nini Hemedi Morocco? Hemedi Morocco tumeangalia sifa nyingi kabla ya kumappoint yeye. Kwanza tumeondokewa na benchi letu lote la ufundi. Walimu wetu kwa maana ya kocha mkuu ameondoka, msaidizi namba 1 ameondoka, kocha wa magolikipa ameondoka, kocha wa viungo amebaki. Umeona bana Rido. Rido ndo mkuu. Msaidizi ameondoka. Pamoja na mchambuzi wa masuala ya video na mechi na kila kitu ameondoka bwana Moyes. Sasa na ondoka yao imekuwa ni ya ghafla sana. Hatukuwa tumejiandaa na kuondoka kwao, lakini kama haitoshi mipango yetu msimu huu ilikuwa tumeipanga kupitia benchi letu la ufundi. Kwa hiyo wameondoka ghafla, na kwa mantiki hiyo sisi tunawatakia kila la heri kwanza kwenye maisha yao, na tunaamini muda utafika tena tutaungana nao tena, kwa sababu wameondoka vizuri ndani ya klabu yetu. Na once a lion always a lion. Na unapokuwa Simba daima wewe unabaki kuwa Simba Sports Club. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri katika majukumu yao. Sasa kwa kuwa ondoka yao imekuwa ni surprise, imetulazimu kutafuta kocha wa mpito wakati huu ambapo tunajipanga kutafuta kocha mkuu. Na kwa nini kocha mpito? Kwa sababu tuko katikati ya mashindano. Ndani ya wiki hii tuna mechi mbili. Tuna mechi tarehe 25, tuna mechi na tarehe 28. Ni ngumu kusema kwamba unaweza ukapata kocha ndani ya siku hizi chache, alafu akaja ukamkabidhi timu akacheza mechi tarehe 25, akacheza na mechi tarehe 28. Kwa hiyo tukaondoa hiyo pressure ya kufanya kazi kwa haraka haraka. Tukasema acha tumkabidhi timu mwalimu Suleiman Matola ambaye ataiongoza timu katika mechi ya tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate. Lakini vile vile tumchukue mwalimu Suleiman Hemedi Morocco aje aiongoze timu katika mechi ya tarehe 28. Na kwa nini Morocco? Kwa sababu kwanza ya ubora aliyokuwa nao. Unapozungumzia makocha wazawa bora Tanzania hivi sasa, huwezi kumwacha Hemedi Suleiman Morocco. Kitendo cha kuaminiwa na kupewa timu ya taifa ya Tanzania ni dhahiri shahiri kwamba yeye ni top kwenye eneo la ufundi. Lakini tumetoka kwa kumuona juzi hapa akifanya maajabu makubwa kwenye CHAN, akipeleka Tanzania kwenye CHAN, lakini vile vile kupitia yeye tumefuzu kwenda AFCON ya pale Morocco. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo na ubora mkubwa kweli kweli, lakini nahitaji mwalimu ambaye yuko familia na mazingira haya ya Tanzania, kwa sababu Muda ni mfupi mno. Morocco anawafahamu wachezaji wote wa Simba Sports Club. Kuna ambao amewafundisha akiwa na national team, lakini hata hawa wageni ambao hajawahi kuwafundisha anawafahamu kwa sababu anaishi Tanzania na amekuwa akiifuatilia Simba Sports Club. Kwa hiyo anajua kitu gani ambacho anakuja kukifanya. Hiyo ni rescue plan. Lazima mlete mtu ambaye tayari yuko familia na kazi na mazingira kwa ujumla. Ndio maana tukamleta Hemedi Suleiman Morocco. Lakini ni kocha ambaye tunaamini mechi hii moja ana uwezo mkubwa wa kutuvusha kutokana na ubora na uzoefu wake aliokuwa nao pamoja na maarifa aliyokuwa nayo. Lakini vile vile kwa Selemani Matola, kwa ubora aliokuwa nao, amefyonza maarifa mengi kutoka kwa walimu wengi. Amekwiva hivi sasa Matola, tukasema twende ukatuvushe kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate. Kwa aina ya ubora aliyokuwa nao Selemani Matola hashindwi kucheza mechi dhidi ya Fountain kwa sababu ameshawahi kufanya hivyo akiwa na vilabu vingine akicheza dhidi ya Simba na Simba tukapata wakati mgumu. Sasa yuko Simba Sports Club, anashindwaje kusimama na kucheza mechi dhidi ya Fountain Gate? Kwa hiyo tumegawa majukumu na hiyo. Kwenye mechi ya tarehe 25 Morocco hatakuwa sehemu ya benchi ya ufundi kwa sababu ni kocha wa timu ya taifa, alafu ni top profile. Kwa hiyo kumweka pale akacheza dhidi ya timu ya Tanzania tena inakuwa haileti taswira iliyonyooka. Lakini Selemani Matola ndo atakuwa head kwenye hiyo mechi dhidi ya Fountain na atasimama vizuri, tapata matokeo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hemedi Suleiman Morocco kocha, yeye atasimama kidete as a number one kwenye mechi dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo huo ndio mgawanyo wenyewe, lakini makadirio yetu hadi kufika mwanzoni mwa wiki inayokuja tuwe tumekamilisha mchakato wa kupata kocha mpya. Kwa hiyo baada ya wiki hii kumalizika, tunaamini kabisa walimu wetu hawa ambao tumewakabidhi kijiti hiki watakuwa wameshamaliza majukumu yao na tutaendelea na mchakato wetu wa kumtambulisha kocha mpya. Mimi rai yangu ni moja kwa mashabiki wa Simba, wala hatuna sababu ya kuanza kumchambua Morocco na sababu ya kuanza kumchambua Matola. Hatuna sababu ya kufanya yote haya. Kwanza lazima wakumbuke kwamba Morocco ni caretaker, ni kocha wa muda. Sasa huna haja ya kuanza kujiumiza sasa ni kocha wa muda. Lakini nani anaweza kuwa na wasiwasi na Hemedi Suleiman Morocco? Kocha wa timu ya taifa, lakini mpira wa Tanzania huu anaujua vizuri mno, amefundisha vilabu vingi na ameshafanya mazuri ya kutosha. Kwa hiyo huna sababu ya kuanza kujisumbua sasa ni kocha wa muda. Lakini jambo moja la msingi ambalo ningependa kuwasisitiza wana Simba, tuwape ushirikiano makocha wetu hawa. Tumpe ushirikiano Selemani Matola, tumpe ushirikiano Hemedi Suleiman Morocco. Namna ambavyo tunawapa ushirikiano makocha wengine, tuwape ushirikiano na wao wakatimize majukumu yao. Namna ambavyo tunakuwa na imani na makocha wengine, hata tukiwa hatuwajui, lakini huwa tunakuwa na imani nao. Tuwape imani Morocco na Matola waende wakaifanye. Tuwaunge mkono vijana wetu hawa waende wakatuvushe salama wiki hii. Ukiunga mkono, haumuungi mkono Morocco, unamuunga mkono Simba Sports Club. Tukishinda Juma Alhamis kwa kumuunga mkono Matola, unakuwa haujamuunga mkono Matola, umeiunga mkono Simba Sports Club na Simba imechukua alama 3. Kwa hiyo hapa palipobaki wana Simba sasa tuachane na kila kitu, tuwekeze nguvu kubwa kwenye kuwaunga mkono makocha wetu hawa watuvushe salama wiki hii. Wiki inayokuja mnyama anarejea kwenye maisha yake. Tunaamini kabisa tutakuwa tumeshapata walimu wa kudumu na maisha mengine yataendelea.
Tumalizie semaji. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa tarehe 25 kiakili na kimwili.
Ya, tuko tayari sana. Tukiangalia wachezaji wetu wapo katika hali nzuri ya kiushindani. Hakuna majeruhi ukimtoa Abdulrazak Hamza, waliobaki wengine pamoja na Bajaber, waliobaki wengine wote wapo katika hali nzuri, na mimi na imani kabisa pamoja na ugumu ambao tutakwenda kukutana nao katika mchezo huo, lakini The boys are ready kwenda kupambana na kuipambania Simba Sports Club kuchukua alama tatu za kwanza za ligi kuu ya NBC. Na msimu huu tumedhamiria kufanya ubaya ubwela part 2, maana yake ni kwamba hatuko tayari kupoteza hata mchezo mmoja, na kwa mantiki hiyo basi tunatakiwa kuanza vizuri mchezo wetu wa Jumatatu wa Alhamisi. Vijana wako tayari kama ambavyo unaweza kuwaona hapo, wana morali ya kutosha. Kulikuwa kuna fikra nyingi na mawazo mengi ya watu. Sasa kocha aliondoka, amesajili sehemu kubwa wachezaji, sasa ameondoka, itakuwaje? Mimi nipende kuwaambia wanasimba ya kwamba waliosajiliwa walikuwa ni wachezaji wa Simba, haijalishi walisajiliwa kwa mapendekezo ya nani. Leo hii unamuona Shomari Kapombe. Aliyemsajili Shomari Kapombe ameshatamsahau pengine, kama sio Rage basi kina Kaburu huko wameshamaliza utumishi wao ndani ya Simba. Kapombe bado yuko Simba na anacheza kwa kiwango kile kile miaka 10 hivi sasa. Aliyemsajili kwa mfano Muzamir Yasin, miaka 7 huko iliyopita, sijui 8 huko, wakina Veva wakina nani huko wameshasahau na wao, hata kama walimsajili huyo mchezaji, muda wao wa utumishi ndani ya Simba, yes, miaka 10 wameshaondoka, lakini Muzamir Yasin anaendelea kuubonda ndani ya Simba Sports Club. Kwa haijalishi umesajiliwa na nani, haijalishi pendekezo lilikuwa la nani, lakini wewe ni mchezaji wa Simba Sports Club. Jukumu lako ni kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki wa Simba. Wachezaji wote waliosajiliwa ni wachezaji wa Simba na jukumu lao ni kuipigania Simba. Na uzuri ni kwamba they are professionals, wachezaji hawa wanajua ya kwamba mwalimu anakuja huyu anaondoka huyu anakuja huyu anaondoka huyu, wewe unabaki pale kuipambania nembo. Anthony Mligo ametoka Namungo, lakini pale pale Namungo ameshafundishwa na makocha wengi. Aliyemsajili aliondoka, akaja mwingine akamaliza naye msimu. Sijui umeelewa bana. Neo Maema ametoka Mamelodi Sundowns, alianza kazi na kina Mosimane, wakija wakina Mokwena, na sasa hivi akawa chini ya makocha wengine, bado akaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo haijalishi umesajiliwa na nani, na hili ni watoe hofu kabisa wana Simba. Hawa wachezaji ni wachezaji wa Simba na wako hapa kuitumikia Simba na hakuna kitakachobadilika kwao, kwa sababu wao wenyewe pia wanatafuta maisha na maisha yako Simba Sports Club. Kwa hiyo jukumu lao ni kuendelea kuonesha ubora, ni kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu, waendelee kula mema ya Simba Sports Club. Kwa